Mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu kutoka Bohari ya Dawa MSD, Eric Mapunda, baada ya kutembelea mradi wa viwanda vinne vya uzalishaji wa vifaa tiba na dawa vilivyojengwa mkoani humo katika kipindi cha mwaka mmoja wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Kama tulivyosema, lengo letu ni kuondoa changamoto ya upatikanaji wa dawa. Kwa hiyo itakuwa faida namba moja kwetu kama taasisi, lakini pia kama nchi. Tukumbuke 90% ya dawa tunazotumia ndani ya nchi yetu kwa magonjwa yetu tunayoyafahamu tunaagiza kutoka nje ya nchi. Faida ya pili, vifaa tiba vitakavyozalishwa vitakidhi mahitaji ya wananchi na watapata bidhaa hizi kwa gharama nafuu. Kwa kuzalisha wenyewe, kwa kutumia nguvu zetu wenyewe, kwa maana labor charge, tunapunguza gharama za uzalishaji. Kwa ni matarajio yetu bei ya ununuzi.
Aidha, Mapunda amebainisha kuwa mradi huo utakapokamilika utasaidia kutatua changamoto za ajira kwa wananchi wa mkoa huo, huku mhandisi msaidizi wa viwanda vya dawa MSD Ezekiel Gidau akihimiza wananchi kulima zao la mpira kama sehemu ya kurahisisha upatikanaji wa malighafi kwa ajili ya kiwanda.
Mpira unazalishwa nchini, lakini mpira unaozalishwa nchini ni mpira ambao ni mpira ghafi. Mpira ambao tunahitaji sisi ni utomvu ambao umefanyiwa kitu kinaitwa centrifugation na processing. Ni lazima ukizalisha utomvu, ukiuvuna, ni lazima ufanyie processing, uprocess ule mpira uwe suitable au uwe tayari kwa ajili ya matumizi ya kutengeneza mipira ya mikono au gloves. Mipira ambayo inazalishwa nchini kwetu sisi ni mipira ghafi ambayo inatumika kutengeneza matairi ya magari na baadhi ya bidhaa zingine. Kwa hiyo tulishawasiliana na NDC, kwa maana shirika la maendeleo ya taifa, ambao wao ndo wanamiliki yale mashamba ambayo yapo Kilombero, yako Tanga, yako na baadhi ya maeneo kama Pwani. Wana uwezo wa kuzalisha mipira, I mean zao la mpira, lakini kuna process ambayo inatakiwa ifanyiwe inaitwa processing ya laba. Hiyo process ikishakamilika, tutavuna mpira yote ambayo inazalishwa na zao nani na mashamba ya NDC, na then tutaitumia kwa ajili ya kuzalisha mipira yetu ya mikono. Na kwa siku tunahitaji tani 4 za utomvu wa zao la mpira wa mikono. Kwa hiyo unaweza kupiga mahesabu ndani ya miezi mitatu ni kama tani 36 ambazo zitahitajika kwa ajili ya kuzalisha mpira wa mikono.
Baadhi ya wananchi wanaofanya kazi katika kiwanda hicho wameelezea kufurahishwa na utendaji wa kazi wa serikali ya awamu ya sita, hususan katika uanzishaji wa viwanda.
Kupitia hiki kiwanda cha dawa tunajua kuna bei zitashuka, tutanunua dawa kwa bei nafuu zaidi, sio kama hizo ambazo tunauziwa kwa sasa. Ndio hivyo.
Tunashukuru serikali ya awamu ya sita, Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi huu wa kiwanda, kwa sababu tumenufaika na ajira hasa kwa sisi vijana.
Sisi kama wakazi wa Idofi na eneo letu la Makambako, kwanza tunashukuru kwa kuletewa huu mradi wa kiwanda, ambapo kutokana na kiwanda kuwepo hapa kwetu tumefaidika na vitu vingi. Cha kwanza ni ajira. Ni ajira kwa maana toka kiwanda kinaanza ujenzi mpaka leo bado watu wanaendelea kuwepo kazini.
90% ya viwanda hivyo vimekamilika, ambapo mashine za uzalishaji wa dawa na vifaa tiba vikiendelea kufungwa na zaidi ya shilingi bilioni 16 ya fedha za ndani za serikali zikiendeshwa kutumika kwenye mradi huo, huku kiwanda hicho pia kikielezwa kuwa na uwezo wa mipira ya mikono gloves 240,000 ndani ya saa 24 na majaribio ya kuzalishaji wa bidhaa hizo umeshaanza. Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.